Tulikuwa kwenye breki, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: vimbwanga vya uchaguzi. Makati ya uchaguzi, najua kwenye ile hekaheka, kabla hata makati ya kampeni, kabla ya kutwanga kura, kulikuwa na ile hekaheka pale na pale, kuna ile kutupiana maneno, watu unakuta mimi ni chama fulani, Engaraido na wewe ni chama fulani, kama nakutana kunakuwa na utani. Sasa labda hapa watuambie ni vimbwanga gani ama ni kituko gani ambayo alikutana nao wakati wa uchaguzi, mama hapa?
Mimi nimekutana na mambo mengi kusema kweli. Kwanza uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa changamoto nyingi. Kwanza watu wametoka kwa wingi kwenda kupiga kura, na kuhusu masuala ya kurushiana maneno ni kwamba yani kila mtu alikuwa na nguvu ya kwamba mimi nataka chama fulani. Kwa hiyo sasa ukikutana na yule mtu anayesema nataka chama fulani, kumbadilisha kumwambia kwamba niingie kwenye chama kingine ilikuwa ni ngumu sana.
Ila vituko vingine vilikuwa vinakera, kwa sababu uchaguzi wa kampeni walikuwa wengine wanaenda kwenye matusi, kukashifiana, ambao haikuwa halali. Ukiingia kwenye basi unakuwa huna raha, ni mwanzo mwisho makelele, watu wanabishana, alafu unakuta wengine sasa hawaelewi nini hii mambo ya mabadiliko. Mtu anataka hawezi kubadilishwa kuanzia juu, unachukua unavyojua ubadilike kutoka kuanzia nyumbani kwako. Unamkuta mtu saa 4 ya usiku kalewa chakari nyumbani kwake hajui kuna nini, alafu anataka mabadiliko. Inatakiwa abadilike mwenyewe, aache pombe ili alafu angalie mambo mengine.
Kitu ambacho kilichoniumiza sana siku ya uchaguzi ni udhalilishaji.
Kivipi?
Yaani katika kampeni zetu hazikwenda, yani kama vile mtu unajua kabisa mimi namtaka kiongozi fulani nimchague kwa ajili ya manufaa ya wengi, manufaa ya Watanzania wote. Lakini imetokea kwamba yani kwa sababu mimi ndani ya nafsi wangu siwezi nikajijua kwamba mimi nina matatizo gani. Lakini nilikuwa naomba kama serikali iingilie kati, hata kama itatokea tena kipindi kingine. Nadhani Mungu ni mwema, inaweza ikatokea tena. Udhalilishaji ulikuwa ni mbaya sana, kwa sababu huwezi ukanijua mimi nikakunyoshea kidogo nikakwambia wewe una kitu fulani kinachokuumiza ndani ya moyo wako au unaumwa kitu fulani na bora uondoke leo. Huwezi ukajua mimi Mungu ameniandaa vipi ndani ya moyo wangu, amenifanya nini au ninaumwa nini na sijui ninakufa lini. Kwa kweli yale mambo yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa sio mazuri sana.
Haya mambo tumwachie Mungu. Ila mimi changamoto niliyoiona kwenye uchaguzi wa mwaka huu ambayo pia ilikuwa inakera, tulifika kwenye kituo chetu, wengine kweli walikuwa wanasumbuka masumbuko ambayo ni madogo, lakini hayakufikia kama ya kwetu. Sisi tumefika kwenye darasa ambalo kwa sababu ilikuwa mtu unaangalia kwenye kile kikadi chako, unaangalia unaambiwa ni darasa fulani au ni chumba namba fulani. Sasa tumezunguka, kumbe sisi darasa, yaani chumba chetu kilichokuwa hakikuletewa nani maboksi yale. Changamoto ambayo ilikuwepo, tulikaa mpaka saa 10. Tunaambiwa maboksi yatakuja sasa hivi, yatakuja baadaye, yatakuja sasa hivi. Tulishinda pale, yakaja saa 11.
Mimi kilichonikera ni watu ambao walikuwa wameshajiandikisha. Umejiandikisha vizuri na unajua jina lako lipo, alafu unafika kule anakuambia kitambulisho unacho, lakini akifika pale anakuambia jina lako hatulioni. Hicho kiliniumiza sana ndani ya nafsi yangu.
Tunateremsha abiria, alafu mada inaendelea kama kawaida yetu. Tunateremsha abiria na tumepandisha wengine. Magharibi nimeng'ata kidogo Kiswahili ngumu we. Sasa kabla hatujaanza kila kitu, lazima nisitue kidogo ule mtu ambaye anaingia nimkumbushe kwamba tunazungumzia nini. Sisi tunazungumzia vimbwanga vya uchaguzi. Labda utuambie wakati ulikuwa kwenye ile kampeni kuanzia mwanzo mpaka kufika kwenye kutwanga kura ile siku ya uchaguzi mkuu, ulikutana na kituko gani ambayo uliona hii ni kichekesho kweli?
Vituko vilikuwa vingi tu. Watu walikuwa wanasema mwaka huu mambo yataonekana. Sawa.
Ndio.
Lakini ndio kama hivyo mambo yashaonekana na rais ashaapishwa.
Kwanza wagombea ambao walikuwa wamegombea urais, madiwani, wabunge walikuwa wanachuana. Kwa hiyo sasa walikuwa wana mapenzi, yani kwamba ina maana wananchi wao walikuwa wanakuwa yani kama walikuwa na competition moja kali sana.
Na labda niseme kwamba wagombea ambao walikuwa wanachuana mwaka huu walikuwa ni wagombea wote nyota, ni kama ni Simba na Yanga. Alafu zile bendera ambazo ziliweza kuwekwa pale Ubungo pale makutano ya mataa, alafu kuna bendera moja ikachorwa mgombea wa kwanza na mgombea wa pili wakipigana mangumi pale. Kwa kweli ni vibwenzo ambavyo vilinifurahisha, yani changamoto na mambo ambayo yameendelea kwa uchaguzi mzima. Kwa kweli mimi kipekee na mpaka tumeweza kupokea rais, nilikuwa nafurahia vitu vingi.
Hata ukikaa ukisikia nyimbo fulani inapita hapo unatamani Kama mkereketo fulani, ukisikia ile wimbo unapigwa unatamani kuondoka, yani kwa sababu mpaka watoto wadogo sasa hivi walikuwa wanaelewa kwamba chama fulani kikoje, yani mpaka unafika mahali unashangaa. Kwa kweli tumepata changamoto nyingi sana.
Utakuta wamama wanaimba uchi, wamevaa nguo zao za sare za chama ambacho wanakipenda, and then wanaimba wanacheza mpaka nguo zinakuwa za ndani zinaonekana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya vituko ambao uchaguzi wa mwaka ulikuwa na vituko kama hivyo, ambao pia vilikuwa vina udhalilishaji pia. Ila mimi labda ningeomba, kwa sababu leo tumeweza kuwepo mahali hapa, kwa uchaguzi mwingine hilo jambo lisitokee, kwa sababu pia kulikuwa kuna udhalilishaji kwa ajili ya kina mama.
Mwingine anaweza hata akaamua kufanya jambo la ajabu ambalo unafikiria huyu mtu ni mzima kweli, baadaye unagundua kumbe ni ushabiki tu humo ndani yake.
Ana.
Ndio kitu kilichotokea hata juzi kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa sababu anaona labda kafurahi kupitiliza, labda anavua nguo, labda pale anapovua anakuwa labda hajielewi. Baadaye atakuja kwambia bwana, pale mbona ulifanya hivi na hivi. Sasa ilikuwa sio akili zangu, ilikuwa ni yani furaha ilizidi yani.
We fly kizidi utavua nguo kweli eti baba, fly kizidi utakuwa
Furaha imezidi mpaka
Hapana, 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 hicho kitu kinaniumiza sana kuanzia mambo ya kampeni mpaka mwisho, kwa sababu wewe kama mwanamke mtu mzima na akili zako unashabikia kitu fulani, unavua nguo, unabaki uchi, unaonyesha nini watoto?
mtu.
Kwa sababu yale ni matangazo, ni kama kitu ambacho kilikuwa kinarushwa sehemu zote, mpaka watoto wadogo wanaona chama fulani unashabikia mpaka unavua nguo, alafu ni mtu mzima mwenye akili. Hicho kwa kweli ni kitu ambacho nilikuwa naomba serikali kama serikali, kampeni zitakuja tena mwaka mwingine, watu watataka kuchaguana tena, ila hicho kitu kipigwe marufuku.
Kuna baadhi sio nzuri na zilikuwa zinatakiwa kabisa zipigwe marufuku.
Mbona wanaume walikuwa hawavui nguo?
tukuulize wewe sasa hapo.
Tukuulize
Mbona wanaume walikuwa hawavui nguo?
sasa hapo, labda sasa nikuulize labda wewe, kwa sababu wewe ndo mwanamke.
Manake kaka akasema unafurahi mpaka unavua nguo. Kwa nini wanaume walikuwa hawavui nguo? Wanaume walikuwa hawafurahi?
Sisi noma sisi.
Sasa furaha ziko za design nyingi tu, yani kwamba kuna ushangiliaji wa aina nyingi tu. Unaweza ukashangilia hata kwa kucheza kama dada yetu alivyosema hapa. Unaweza ukashangilia hata kwa kushika, kama wewe Masai hapo unashika hata rungu, unaruka juu, unaruka juu, unashuka, una simu yako unashangilia vizuri sana.
Na wewe ungeshangilia kivipi? Wewe ungeshangilia kivipi?
Na mimi nashangilia kikabila changu kule nyumbani kule.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Ile unachukua ngoma ile asili unaipiga unaweka hapa na nacheza vibaya sana.
Umesikia vile ambavyo watu wanasema. Kama kawaida, mada yetu inaenda mpaka inafika pale kikomo, ni kwamba hii vimbwanga ikuwe na kipimo, kila kitu ene kipimo wake, isizidi sana ikaraiko, ikizidi mpaka ile inaambiwa na mwagarasi wezi na mwagarasi, watu ene mwagarasi. Kwenye uchaguzi ijao isikuwe tena kama hiyo.
Usiwe na furaha sana mpaka kiasi kwamba ukashindwa hata kuizuia. Furaha gani hiyo mpaka mtu unavua nguo? Jamani, basi wengine tungevua nguo kila siku, maana kila siku tuna furaha. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Lakini Masai, kuna watu wengine pia wangependa nao kutoa hoja, wangefanyaje?
Kwa wale ambao mnataka kutoa hoja, tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatupa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani hapo tumeandika kwamba atakuwa wapi asubuhi, na wewe ukuje ukuwe mmoja wapo.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kutaka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo inasema umuhimu wa watoto kujifunza na kujua kusoma. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Baadhi ya asilimia sio wengi, yani baadhi, yani ni wachache sana ambao wanaofuatilizia huo mwelekeo.
Umuhimu wa mtoto wa kujua kusoma na kuandika ni kwa ajili ya faida yake ya baadaye.
Anaweza akasoma na akapata faida mbele ya safari. Ndio maana ajue kusoma. Sio anakaa tu bila ya kusoma, hawezi akaelewa chochote.
Kuna wenye kuelewa wanaweza kufuatilia, wasioelewa wanaweza kuwa watoto wa mitaani.
Kwa sababu mtoto asipokuja kujua kusoma na kuandika, maisha yanabadilika. Yaani ulimwengu wa sasa, usipojua kusoma wala kuandika huwezi kufanya chochote.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Kwa wale ambao mnasitwa kutazama kipindi kutokana na majukumu ile ambayo inakubana, karibu tembelea mitandao ya kijamii, andika YouTube, utaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, unatoboa pale to, unaona inakuja ngaraiko kipindi yetu hiyo, unatazama kipindi yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote.
Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.